Karibu, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turuwa Wizi, na leo nipo na mwimbaji, rapper, mwanamuziki wa kwanza tangu Tanganyika na Zanzibar zikaungana zikawa Tanzania, kuwahi kushinda tuzo ya BET. Na tena tuzo yake ilikuwa na ushindani mkubwa sana kwa maana ya majina ambayo ilikuwa amepangwa nayo. Alikuwa na mjukuu wa Bob Marley, alikuwa na msichana mwingine ambaye alikuwa kwenye album ya Jay-Z anaitwa Jordan Smith or something. Kwenye album ya Drake alikuwemo. Kwa hiyo ni ushindani ulikuwa mkubwa sana na majina makubwa ambayo alikuwa ameshindanishwa nayo. Ray Vanny aka Raymond, ladies and gentlemen.
Yeah.
Nakwaje mzee?
Fresh kabisa.
Naona unanukia utuli tu wa Los Angeles.
Nashukuru Mungu.
Ilikuwa ni weekend yenye shangwe nyingi, furaha kubwa, kwa sababu at least sasa hivi tuna tuzo ya BET ya mwimbaji na ambayo tena sio ya kupewa tu, ya ku voted, au sio?
Sana. Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Hongera sana Ray Vanny.
Nashukuru sana.
Kabla tujaanza kuongea kuhusiana na tuzo yenyewe, kwanza nataka ni tuongee kilichotokea latest, mapokezi yenyewe.
Yeah.
Ulishangaa eh? Ulikuwa unategemea?
Ah, sana. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kwa sababu nakumbuka mwaka juzi kama sikosei nilienda kumpokea Brother Diamond.
Eh. Eh. Okay.
Yeah. Sikupata nafasi ya kusema nitakuwa naye jirani sana kwa sababu nilikuwa sina mazoea naye.
Mm.
Nakumbuka tulitoka kule na nikashika dile nini ile nini zile kama za kutangaza zile. Kuamsha kijiji zile, oyo oyo oyo.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Nilifanya vile, nikapanda kwenye gari la muziki lile tumezunguka na nakumbuka nilipoteza hadi funguo ya ghetto.
Mm. Okay. Ya ghetto.
Yeah. Ndio nilikuwa nahamia Sinza nakumbuka nikapoteza hadi funguo.
Okay.
Tukaenda hadi Escape One kule, baadaye nikaona nimepostiwa kwenye page ya Wasafi.
Mm.
Die Hard fan wa Diamond. Basi mwenyewe nikawa na enjoy, naona da.
Yeah.
Nimepostiwa hadi kupostiwa niko na Diamond nini. Lakini nashukuru Mungu mambo yamebadilika tena, leo hii nimekuja nimepokelewa na mwenye Diamond na management nzima, Boss Salam, Boss Tale, Mkubwa Fella, wakina Momo, wakina Makame.
Mm. Mm.
Yaani timu nzima ilikuwepo pale kunipokea. Kuna muda nilivyokaa mwenyewe nikawa nakaa nyumbani nikawa nawaza, da, nikikumbuka nikotoka, nilivyo mpaka nimechukua tuzo, eti nimepokelewa afu BET, yani mpaka nilikuwa siamini.
Eh. Yeah. Yaani kama vitu vimetokea fast sana yani.
Yeah, sana sana.
Unaona eh?
Yaani bwana, ningekuwa nilivyoshiriki tu hata wangeniambia siendi.
Eh.
Nilikuwa nina furaha yani isiyohesabika.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu nimeenda.
Mm.
Eti nimezunguka na mimi red carpet, nimefanya na interview, nimeshinda.
Au sio?
Na mimi nimekuwa kwenye kitabu cha historia pia. Yaani namshukuru sana Mungu.
Hatari. So ile unatoka kwenye mlango wa airport pale Dar es Salaam, Julius Nyerere International Airport, unatoka hivyo unakutana na umati ule mkubwa mwanangu. Ulishtuka kidogo?
Kwanza niliona utofauti.
Eh.
Kwa sababu siku zote nikifika naona nilikuwa nafika tu airport mara nyingi napita.
Mm.
Napita kweli watu Rayvanny vipi fresh fresh.
Yeah.
Lakini siku nikaona lika zote watu wazima wanakuja tupige picha. Wewe ndio kijana ule. Nikaona mbona watu yeah.
Eh?
Nikaona yani kule ndani kwenyewe tu hadi wakanifuata polisi wakaniambia bana wewe inabidi uwahi kuondoka kwa sababu nje kuna vurugu.
Ah.
Nika vurugu. Nimetoka nimekuta watu wengi, yani sikuamini kabisa kama watu vile watakuja kunipokea.
Yeah.
Yeah, nijua watakuja labda viongozi wangu labda, lakini niona watu wengi wamekuja wameshow love, wengi wamekuja wana mabango kabisa, yeah.
Yeah, sure. Mm. Then na then mkazunguka, mlipita mpaka Kariakoo huyo.
Yani ni moment, kwa moment nzuri kwangu. Yeah, tulipita Kariakoo, tukapita Tandale, Magomeni tumepita Tandale, tukaenda Clouds.
Okay. Mm. Yeah.
Yeah, tumetoka Clouds tukarudi, nikarudi ofisini.
Okay.
Yeah.
Na ni flight ya muda gani kutoka Los Angeles mpaka unafika?
Kwa sababu sasa hivi iko flight moja tu ya kutoka, I mean Emirates iko moja ya kutoka Dubai kuja Bongo.
Yeah. Oh. Da, yeah. Okay.
Kwa hiyo maana lazima usubiri muda ule ule tu.
Mhm.
Kwa hiyo tulitoka kule tulitumia masaa kama 15 kutoka Los Angeles mpaka Dubai.
Bana.
Alafu Dubai tukakaa transit masaa 17 sijui.
Du.
Kusubiri tu hiyo.
Okay.
Alafu kutoka tena Dubai kuja huku ni kama masaa 5 hivi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kujumlisha hapo unaweza kupata masaa.
Ni kama siku mbili mzee, I mean siku moja na karibu na zaidi ya nusu, sio?
Yeah. Yeah.
Then baada ya yale mapokezi, kupanda kwenye gari kuzunguka maeneo ya Dar es Salaam, Kariakoo, Tandale na nini, ule uchovu ulikuwa unausikia tena?
Hapana.
Mm.
Sikusikia uchovu kabisa.
Okay.
Hapana.
Okay. Ulipofika mara ya kwanza ukambeba Jay Dan na ukamwona mama yake pale, hiyo feeling ilikuwaje?
Yeah. Kwa sababu mimi nampenda sana mwanangu.
Okay.
Sio mnafiki, nampenda sana mwanangu na mimi naamini kabisa kwamba mwanangu kaniletea baraka. Kaniletea baraka kwa sababu mwenyewe ni baraka pia, lakini naamini kaja na baraka sana kwa sababu kuna vitu vingi kanipunguzia. Nisiwe mnafiki, vitu vingi kanipunguzia. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye namwaza sana mwanangu, yani kuna vitu vingi ambavyo sifanya ambavyo pia nilikuwa nafanya au nilikuwa kwenye mchakato wa kufanya, lakini sasa hivi huwa nikivifikiria naona vitanipotezea time.
Okay.
So sometimes nafanya kazi zangu na pia kanipa akili pia ya maisha, nakuwa nafikiria sana. Yaani nikimfikia Jay Dan nawaza na hii song inakuja kwenye kichwa. Yeah. Kwa sababu naweza kusema kaja na baraka nikanifanya nimekuwa innocent sana pia.
Yeah, sure.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo mimi nampenda sana mwanangu. Yaani Jay Dan ni zaidi ya tuzo, ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Although mtoto huwezi kusema utamtwist tabia aku appreciate kama ambavyo wewe unampenda. Sometimes anaweza akakua kaona, baba naye sometimes ya usho bana.
Mieyusho ya inatokea.
Baba unanizingua bana.
Yeah.
Mimi namzimia bi mkubwa. Huwezi kumzuia mtoto, lakini ni responsibility yangu mimi kumbe.
Yeah.
Nilikuwa na feeling nzuri sana wakati nimembeba.
Au sio?
Ya, kwa sababu toka nimempata naona kama kuna vitu vingi sana ambavyo vinanyoka sana.
Vinanyoka tu mzee.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
So maana yake ni kwamba 2017 ni unforgettable year kama anavyosema French Montana, haiwezi kasaulika kwa sababu blessings nyingi, Coke Studio kwa mara ya kwanza, BET kutajwa, kwenda paka ukashinda, then Jay Dan kufanya, unaona eh?
Like serious. Like serious. Sana. Yeah. Yeah. Kufanya matangazo kwa mara ya kwanza. Yeah.
Umefanya tangazo gani?
Nimefanya tangazo la Diamond Karanga, nimefanya tangazo la Chibu Perfume, na pia kuna tangazo No, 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 hiyo ni tofauti kabisa.
Okay. Ile si ni in-house unalipwa ile au? Eh?
Kwa sababu mwisho wa siku ile pale nafanya kazi.
Ah. Okay. Very interesting.
Yeah, na sio kitu kidogo.
Yeah. Yeah.
Diamond huja ana uwezo mkubwa kufanya matangazo, ana uwezo mkubwa, lakini mpaka unifikiria mimi kuona kwamba mdogo wangu anaweza akafanya na akafanya, watu wamependa, wengine wananiambia da tangazo kali, kama Jinako hadi alipost kwenye Instagram tangazo la Chibu Perfume kali, kwa inatia nguvu.
Kweli. Kweli. Yeah. Yeah.
Na pia kuna kampuni ambayo tunasaini mkataba sio muda.
Okay.
Ilikuwa leo, ilikuwa ni saini leo, lakini naweza kama sio kesho, kesho kutwa. Yeah, ni kampuni la simu, kwa inabidi nafanya tangazo pia.
Oh, eh bana eh.
Kwa hiyo afu pia wakati tumemaliza tuzo pale, kuna kampuni ya dhahabu kutoka Ghana.
Okay.
Ya, pia walikuwa wanaongea na management yangu. So unaona hadi makampuni yanakufikiria sio kitu kidogo.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Blessing and blessings na milango inazidi kufunguka zaidi.
Yes. Yeah.
So, wengi tuna hamu kubwa sana ya kufahamu experience nzima ilivyokuwa ulivyokuwa Los Angeles, mwanangu.
Yeah.
Tuzungumze kwanza ile mara ya kwanza unatua hivi, kwa sababu umewahi kwenda Marekani, hii ni mara ngapi?
Nimeenda mara ya tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Lakini this time umeenda kama mtu tofauti kabisa, BET nominee, hata ile treatment inakuwa tofauti.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mlipofika pale mlipokelewa na nani?
Hivyo to dada mmoja mzungu anaitwa nani? Jina lake nimelisahau.
Okay.
Wakati tunatoka tu kwenye ndege pale, tunatoka tu.
Yeah.
Nikakutana na bango pale. Akamwambia okay, wewe ndio wewe, basi tukapita pale. Kote tukapita faster tu.
Yeah.
Hakuna passport control, sijui ulizwe vitu utafikia sijui email wapi, sijui haijakuwa sana.
Yeah. Ah.
Nimefika tu, what are you here for? BET Awards. Oh. Basi nikafika pale, tumevushwa pale. Tumetoka tu pale nje, akaja mtu mwingine tena.
Okay.
Yule akaondoka, akaja mtu mwingine tena. Wamekuja pale na gari kali nini. Tukaingia pale, tukaenda hadi hoteli. Kufika hoteli wametuacha, wakaja watu wengine tena. Wamekuja watu wengine wakaniambia bana, leo utakuwa unafanya hiki, utakuwa unafanya hiki, na usiku kuna show ya Snoop Dogg na Wiz Khalifa. Kwa hiyo ukipenda kuenda nini na nini utatuambia. Sijafika hata mbali, nikamwambia show kwanza, tuanze na show. Yeah. Kwa hiyo wakaniambia utakuwa na interview, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki.
Yeah.
Anakupa na schedule ya kesho, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Nikamwambia sawa. Kwa tumefika pale, tumeoga nini na nini, baadaye tumefanya interview, tukatoka tukaenda kwenye show. Kwa kuna vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei kama nitaviona. Sikutegemea vitu ambavyo nakutana navyo rais, mastaa wakubwa duniani nakutana nao. Na pia nimepata ufahamu mkubwa sana wa muziki tofauti ambavyo nilikuwa naufikiria mimi.
Yeah.
Na pia nimepata kujua kabisa kwamba kumbe vitu hivi ni necessary tuwe navyo kama wasanii ili tuweze kufika mbali.
Okay.
Nimejifunza jinsi ambavyo wasanii wanakuwa, Jinsi ambavyo management yao pia inawapeleka. Ndio nikawa najua kumbe Diamond naye ndo anaibaga huku.
Okay.
Yeah, so kuna vitu vingi ambavyo unaona kabisa ukitembea unajifunza.
Au sio?
Yeah.
Siku ile ume pewa sasa ile tuzo. Maki ilipewa siku moja kabla ya Jumapili yenyewe tuzo.
Yeah. Kabla ya. Yeah. Yeah.
Ule ukumbi ni ule ama tofauti?
Ni ule ule. Ni ule ule.
Ni ule ule.
Sema walichofanya ni kama siwezi kuita favor, lakini BET Awards ni Black Entertainment Award.
Okay.
Kwa hiyo ni za watu weusi. Kwa hiyo wakaona Afrika kuna wasanii pia, wakatupa link pia.
Sure.
Kwa ufahamu wangu nilivyoelewa, wakatupa link kwamba haziwezi kukamilika kuwa tuzo za watu weusi wakati watu weusi wengine tumewatenga au hatudeal nao. Kwa hiyo wakatuconnect sisi pia kwenye tuzo za kule.
Yeah.
Lakini Afrika zinakuwa separate na zao. Afrika zinakuwa separate na zao. Kwa sababu moja. Zinakuwa separate na zao kwa sababu sisi kwanza hatupigi kwenye redio zao.
Yeah. I'm not.
Sisi kwanza hatuimbi lugha yao. Ingawa wapo Nigeria, wapo wapi wanaimba, lakini kuna utofauti mkubwa sana ambao muziki wetu na muziki wao yani hauingiliani. Kwa hiyo hata ukiangalia uwezo kwa kuteta labda natafuta kiki au kwetu inapigwa kwenye redio ya Marekani.
Sure.
Hawapigi. Kwa sababu gani? Wanaona kabisa kwamba crowd haiwezi kuelewa muziki ambao sisi tunaimba.
Yeah.
Ingawa ni muziki ni universal language, mtu anaweza akaimba. Kwa hiyo tuzo zetu sisi wanavyotupa, wametupa kama za Kiafrika. Naelezea na zile zingine kama za Kiafrika. Ingawa category ambayo niko mimi ilikuwa sio category ya Africa, ni international.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa inahusisha America, I mean United States, ilikuwa inahusisha Europe na Africa. Yeah. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna utofauti ambao wameweka tuzo za kwao wao na tuzo za Afrika. Lakini kadri muda ambavyo unazidi kwenda, taratibu muziki wetu unaanza kuingia pia hata kwao. Kwa ni sisi wenyewe sasa kujitwist na kuweza kukaa kwenye muziki wao. Kwa sababu ukiangalia kina French Montana amekuja ameshutia huku.
Okay.
Kwa maana yake pia wenyewe wanahitaji sana material kutoka Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nafasi sisi pekee ya kuweza kuitumia.
Okay.
Ingawa sisi tumekuwa ni wavivu na ni wagumu wa kusema kwamba Kiingereza nini bwana, lugha ya nini bwana. Lakini ili tufike mbali, lugha lazima tuipe nafasi yake. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza.
Very true.
Kwa sababu mimi sio kama eti najua sana Kiingereza, ni ujanja ujanja tu wangu hapa na pale, lakini hivyo hivyo nimeenda nao sawa. Lakini nikajua kabisa kwamba lugha ni kitu cha muhimu sana ambacho tunatakiwa tuwe nacho, kwa sababu unafika kule kuna nafasi utakutana na waandishi wa habari, utaongea lugha ambayo ukielezea muziki wako hata wakule akuelewe.
Yeah.
Kuna sehemu utafika unatakiwa uongee msanii na msanii, umtie ndimu, umtie ndimu ili uone jirani.
Yeah.
Kama ningekuwa hata sina Kiingereza cha kudandia, huyo Jason Derulo ningesha kumuona tu.
Ungempataje?
Kwa sababu nisingemtuma eti Bostali ongea naye.
Yeah.
Nisingeweza, au Boss Salamu ongea naye, huwezi. Kwa ni vile ni lugha, na pia huwezi ukasema eti utaimba Kiswahili ni lugha yetu na lazima tuitangaze, lakini pia lazima tutie manjumati ya lugha ambayo kabisa hata mtu aliye ajui lugha yako, Mchina nani nani aelewe.
Mwelewane.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia nimejifunza. Kwa tuzo yetu ilitolewa sisi siku ya nyuma kabla ya siku yao.
Yeah.
Kwa sababu tuzo ni kitu ambacho kimshtue kila mtu akiona anafurahi. Bana atakuwa nani?
Yeah.
Atakuwa nani? Na ile tuzo ni kwa ajili ya kwao pale kwao. Ukiona crowd iliyopo pale, kila anayetangazwa watu wanashangilia, wanafanyaje? Kama wangeweka na sisi kategori zetu pale. Na sasa ukitaka ujue kitu kingine pia hawajakuwepo eti kwamba ujue kwa mfano kama Los Angeles kuna Watanzania wengi sana. Ukiangalia Marekani kuna Watanzania wengi sana. Kuna Nigeria wengi.
Wengi.
Lakini ukiangalia pale hata kwenye BET Experience ambayo ilikuwa ni party ya Waafrika walioingia kwenye nanili, wengi walikuwa pa Nigeria. Huwezi kukuta wabongo eti.
Yeah.
Kwa hiyo pia sisi wenyewe kwanza tukikipa thamani kitu chetu. Kama unafikiri wale waliojaa mule kwenye BET, ukiambiwa wabongo wajae mule wanajaa mule. Wakenya ukiambiwa wajae mule kwenye BET wanajaa mule. Kwa maana yake sisi wenyewe tungekuwa na nguvu kubwa kwamba tunataka Waswahili wetu na sisi wenyewe waingie kwenye show yao kama wao, kwa sababu na sisi wenyewe tunakuwepo kwenye show. Lakini kila mtu anataka kuhide, wote ni wa Marekani.
Okay.
Yo, we love it, man. Did you just see the show? Sometimes mtu unashangaa ni mbongo. Kwa tunaona tuzo basi tufanye za Tanzania, za Wamarekani tu, kwa sababu crowd yote haiwatambui.
Okay. Yeah.
Lakini mimi naamini watu wengi wapo Marekani wanatambua muziki wetu.
Kweli.
Wale ndio watakao wawe wa kwanza kutia nguvu kubwa ili sisi tuingie kwenye list za wasanii wengine wale.
Okay.
Lakini sisi tunapewa siku ya nyuma kabla, kesho ndo tukio lenyewe.
Okay. So kuna kuwa na watu pia lakini Wengi wa kutosha.
Unakuwa na watu pia. Wanakuwepo wengi pia. Wanakuwepo wa kutosha.
So
Lakini hao wenyewe wa kutosha hao wengi sio nanili.
Sio?
Wengi wa Nigeria.
Okay. West zaidi.
West sana.
Okay. Red carpet. Mzee ukapiga ukanyuka yako suti yako ya blue, si ndio?
Yeah.
Ukazunguka pale. Red carpet ikoje? Experience ilikuwaje? Ikoje kwanza?
Red carpet ni yani ni umbali kidogo, ni waandishi wa habari wote, yani wa media zote duniani, wa magazeti, wa TV, wa radio, wote wanakuwepo pale. Kwa wale pale wanakuwepo pale kuoji wale celebrities ambao wapo.
Okay.
Kwa wote mnapitishwa pale, mkipitishwa lakini yule dada anakuwa anawapitisha bana, huyu msanii kutoka anakutambulisha msanii kutoka Tanzania, kwa anayetaka kufanya interview na wewe anafanya. Yeah. Kwa radio, watu wa magazeti, watu wa nini wanafanya. Yeah.
Ukakutana na Fat Joe, si ndio?
Yeah.
Ni kwenye red carpet, eh?
Red carpet ilikuwa. Yeah.
Ukampiga piga ndimu zako nini kidogo.
Yeah. Alikuwa anafanya interview na kituo kimoja.
Okay.
Baada hapo nilikuwa nipo na Colin, ni jamaa kutoka, ni kama naweza nikamwita bosi wangu pia. Yeah, ni kutoka Universal.
Okay.
Tulikuwa pia na Mohamed, tulikuwa na Bostale kwenye red carpet.
Okay.
Kwa baada ya kufika pale jamaa akamtambulisha bana msanii kutoka ya pia kashinda. Oh, congratulations. Ndio tukakaa pale nini na nini, tukafanya ile video pia.
Okay.
Yeah, tukaongeongea vitu vingine kwa sababu pale mkitoka red carpet kuna sehemu kama kuna chumba hivi kabla mjatoka, sababu upande mkitoka red carpet kule mbele kuna mashabiki pia wengine ndio mnaingia ukumbini.
Yeah.
Kwa kabla mjaingia kule kuna kisehemu hivi. Kwa tukakutana wengi pale red carpet. Wamepita huku kwenye kile chumba kabla hujatoka pale kwa mashabiki, alikopo August Alsina, Lil Wayne, yeah.
Yeah, ulipiga naye pia.
Alikopo Future pia.
Okay.
Yeah. Walikopo wengi pale. Yeah, wamepita wakina nani, Amber Rose.
Okay.
Yeah. Wakina Karrueche. Yeah.
Warembo vipi mzee?
Kila demu mkali. Yaani kila unapopi
Eh? Eh?
wasafi kwanza vinanda.
Eh?
Sema inabidi tu sio na tamaa.
I see.
Yeah, maana ukitaka upite nao sasa utatongoza ngapi?
Yeah, kweli.
Yeah, wakali sana.
Yeah. Hao mastaa kama kina Amber Rose, kina Karrueche ni warembo kama ambao tunawafahamu kwenye Instagram.
Wakali sana. Sana. Na bora waone Instagram usikute live.
Huh?
Kwa sababu kuna minukio ya afu ukiona yuko na tag la watu nini parade, yani kumsogelea kwanza inakuwa ngumu.
Oh. Eh.
Yeye mwenyewe anafika anajificha zile flashlight na anajijua si kabisa mimi star.
Yeah.
Yeah, kwa ukimwona unachanganyikiwa zaidi.
I see. Kwenye tuzo yenyewe ndani sasa, BET Awards yenyewe ambapo ni ya wote.
Yeah.
Vitu gani ambavyo vilikushangaza?
Stage wanavyobadilisha.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kule nyuma wakati huku show inaendelea, wakati show inaendelea kuna sehemu kile kidole kinajifunga kinajifungua. Unaona jinsi ambavyo watu wanasweat kule nyuma, wako busy ya kubadilisha, wanaleta hiki, wanaleta hiki, wanaleta hiki, wanaleta hiki.
Yeah.
Kwa kipindi anaongea afu inaruka live kwa sababu kwa kipindi huko wakitoka inainuka ile stage imebadilika. Inakuja stage imebadilika. Yaani kwamba yani nilichogundua kwamba show sio tu oh, hey.
Yeah.
Show sio tu madansa, lakini pia kuna view inateka akili ya mtu.
Kweli.
Kwa mfano labda video yangu kwetu naonesha Uswahilini, Uswazi, si nini na nini, lakini ile stage na zile nyuma zile screen zile zinavyoonyesha kama utafikiri ndio uko kwenye video. Kwa mtu kama anavyoipenda video, kama anavyofuatilia nyuma, anakuona live na anaona ile theme ya video live. Yaani kwamba show inakuwa imecreatiwa, yani kwamba hata mwenyewe ukiona kama utafikiri mtu ana shoot. Yaani kuna userious mkubwa, yani kuna vitu vingi vilinishangaza nikaona wanawezaje kubadilisha kwa muda huu.
Na zilibadilishwa nyingi sana.
Zimebadilishwa nyingi sana. Sana. Kwa maana yake yale material nawaza sasa wanachukua vipi?
Yeah.
Kubadilisha wanafanyaje? Yaani unaona kabisa jamaa wako serious.
Eh bana.
Na pia yani msanii alivyo sio eti kwamba eti ni mtu wa ajabu. Anaongea kama sisi, wako kama sisi, lakini wanakuwa wasanii wa dunia kwa sababu kwanza wana uhakika kabisa kwamba mashabiki wao kwanza wanapenda muziki wao na wako tayari kuwa support, na pia wao wenyewe wako serious kufanya kazi, kuonyesha kabisa kwamba sisi tuko serious na kitu tunachokifanya. Kwa sababu unafikia akifika pale labda DJ Khaled akapanda tu kwenye stage akaimbisha nyimbo watu si wanaimba.
Yeah.
Lakini kwa nini anahangaika kutengeneza vile vitu vyote, atafute kitu kama meli, mara atamleta mtoto wake, ateseke kumvaisha mafoni, muziki usimuingie, afanye, anatengeneza tu ile kwamba utamu wa kitu yani.
Yani nimeonesha, yani nimejifunza vitu vingi, nimeona kuna userious mkubwa ambao wako nao ambao sisi kidogo kama hatujauzingatia.
Mwonekano wa watu waliokuwemo mle, yani walioko pembeni, mademu nini, ukoje?
Yeah. Kiukweli ni unaona kabisa klasi. Yeah. Yani kuna class fulani watu hawana vitu feki.
Okay.
Yani unaona kabisa kwamba kwa sababu kiingilio mule cha kuingia nasikia ni bei sana.
Yeah.
Si dola elfu ngapi huko. Wengi wale wanaingia na kadi. Kwa watu wamejaa mule lakini wamelipa dola elfu ngapi. Kwa mfano mimi city ambayo nilikaa nilikuwa nimekaa na wale wasanii wa Beyonce, wale watoto wawili wale wana kama wameenda kumchukulia tuzo Beyonce.
Oh, vile mapacha.
Mimi sikuchagua wala sikufanyaje, nikapita nao hata hao hao. Ndimu zangu, vipi vipi, nikachukua namba ya mama, walikuwa na mama yao pia, nikachukua namba ya mama yao.
Ah.
Akaniambia, oh, Beyonce si nini na nini ndo. Kila sehemu natamani nichukue namba ya Mayweather, natamani nichukue namba. Watu wamependeza, yani unaona kama star huku unakutana na star huyu, star huyu, si star.
Pagawa sana. Eh.
Kuna madogo nilikuwa nimekaa nao, mimi naona tu vilamba.
Eh.
Hawana kitu. Hadi unajua wasanii wote wamefikia kwenye hoteli ambayo tumefikia sisi. Wote tumefikia pale pale.
Okay.
Wapi ni JW Marriott, si wasanii wote wamefikia pale, si Chris Brown, si nani, si nani. Tuko kwenye lift hivi tunatoka, niko na wale madogo. Mmoja akasema, nimependa koti lako, nikamwambia unalitaka. Na watani unajua kama mama, kawaida. Hii inakuja kuona wana perform na New Edition.
Oh.
Kwa kumbe kila ambaye umekaa naye unaona kabisa huyu star, huyu star, huyu star, huyu star, unachanganyikiwa
Umfuate nani? Performance ipi ambayo ilikuchanganya?
Sema ilikuwa nzuri. Aliua sana na nili. Aliua sana Bruno Mars.
Ah.
Aliua sana Bruno Mars. Kwa sababu kwanza hajatangazwa, afu ndo alikuwa wa kwanza. Afu kaua, ukisikia naye akata nipige ile live yake hatari.
Yeah.
Afu kitu kingine kwa sababu alikuwa amekataza bwana msishuti.
Ah, visimu vyenu nini?
Sasa yeye alikuwa wamerekodi watu, yani kuna watu ambao walikuwa wamewashawaandaa kama wanashuti hivi.
Ah.
Kwa hiyo wakati kuna sehemu akaweka akaonyesha kama muziki umezima, kama amemind hivi. Wewe mbona nimekwambia usinishoot unanishoot?
Mm.
Na wakati ushaambiwa hii itaruka live na una shoot na simu. Na kweli inaonyesha simu mtu anashoot.
Uh-huh.
Haya sasa nakupa na hii clip iweke Instagram. We, karudi tena ngoma. Wakati alikuwa ameitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo aliweka kile kipande, kila mtu akaficha simu yake, maana watu walikuwa wanashoot.
Yeah.
Kila mtu kaficha simu.
Mm.
Kumbe alikuwa ameipanga wenyewe. Kwa watu walivyojua imepangwa, afu alivyorudisha ule muziki, yani kila mtu alikuwa ana vibe.
Okay.
Yani unajua sana kwa create show, aliua sana.
Yeah. Ah.
Aliua sana.
Sound ya muziki ambao unapigwa ulikuwa una sound vipi? Eh?
We, sound hatari.
Eh?
Kwa sababu imefungwa hadi kwenye zile roof za mule ndani.
Yeah.
Sehemu zote yani. Unajua kabisa ukumbi umeandaa kama umeandaliwa kabisa kwa ajili ya performance.
Mm.
Kwa mfano kama ile Staples Center, Staples Center si kama sikosei.
Yeah.
Kulikuwa na zile BET experience. Yaani zile show kabla ya BET yenyewe zimefanyika show hizi siku tatu tofauti.
Tatu hizo.
Toka siku tumefika kulikuwa na show ya Snoop na Wiz Khalifa.
Mm.
Iliyofuata ikawa kina DJ Khaled. Iliyofuata ikawa kina A$AP Rocky. Lakini ukiangalia show zote zimejaa. Yaani leo pamejaa, kesho panajaa, kesho kutwa panajaa, afu bonge la ukumbi.
Ah.
Yeah. Sidhani kama kuna mtu anaweza akafanya show eti hapa ufanye leo, ufanye kesho, kesho kutwa watu waje, watu wana michongo yao.
Mm. Kesho na kesho kutwa. Mm. Yeah.
Yeah. Yaani kule wameuweka mziki ni kama burudani ambayo kila mtu anaiheshimu.
Mm.
Yaani msanii anaishi vizuri kule, anaheshimika sana. Yaani ile boundary ya msanii na shabiki ni kubwa sana.
Sio ovyo ovyo tu mambo kutaka.
Yaani sio eti msanii unanunua vocha hapa na mtu yuko pembeni. Inakuwaje Vanny Boy? Unavimba siku hizi uongo. Yaani kwamba sio mwanangu. Sema ile ngoma yako ile badilisha verse ile. Kaza mwanangu. Yaani ni wanetu sisi. Lakini kule boundary yake sio kitoto.
Au sio? Mm. Hauwezi kupata hiyo pleasure ya kukutana na.